Simba Sports Club anakwenda kukutana na Bravos do Maquis. Nimechapia.
Umechapia? Sikia domba.
Do Maquis. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Sana.
Sio friji bovu kitambo.
Sana se, yani hatuonani onani, lakini kwa sababu mwaka umepinduka, tulikuwa mkoani, tumerudi na kazi lazima iendelee.
Hivi ulienda na kuhesabiwa?
Sana. Mimi nimeenda. Mimi nimepita kote Moshi, Manyara, Arusha, kote nimetembea.
Sijaenda. Wanasema mwisho wa mwaka muhimu kwenda nyumbani.
Sana, kwa sababu utaulizwa mwaka mzima ulifanya nini? Kule tunaenda kwanza kutoa kesh. Ukifika kule unatoa kesh, wanakukamua ndo unarudi ukatafute upya. Kwa hiyo wameshanikamua, nimerudi kutafuta upya.
Kwa hiyo mwanangu hapa nikikwambia lunch hatuelewani.
Uwezi leo, leo hatuelewani. Leo labda ndo nitoe.
Okay, sawa. Tuzungumze hapo sasa. Unaona nafasi ya Simba kwenda kushinda mchezo huo?
Simba ana asilimia 99.
99 kasoro moja.
Itakuwa jambo la ajabu sana. Yaani katika maisha yangu nilishawahi kuongea mpira nikiwa na uwezo huu wa kuongea. Unajua capacity zinatofautiana. Niliyozungumza ya kipindi cha mwaka 2018 au 2020, 19, 20, 21, 22 ni tofauti na ninachokizungumza leo. Improvement ni hali ya juu, ndio maana pia hata ninyi mnanifuata.
Ni kweli.
Unanielewa?
Mwenyewe nimeshtuka.
Umeshtuka sana kwamba mbona improvement ni kubwa sana.
Sana.
Bulldozer huko juu.
Bulldozer.
Chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari, upako wa kutosha. Upako wa kumiliki na kutawala.
Umevuka na chako lakini.
Nimevuka na changu, kwa hiyo ndio maana unaona maneno yanamwagika. Kwa hiyo kwa Simba wana asilimia zao 99.
Ndio.
Na ndio nikasema ni ngumu sana leo hii mimi kukaa sehemu nikaanza kuwaaminisha watazamaji wako wa Bwigane. Of course kuna watu wengi waga maisha, yani wao waga mioyo yao mepesi. Hawezi kujimaliza. Mimi nawaga najimaliza tu. Kwani nikifeli bei gani? Nikifeli ndo fresh. Yani nikifeli ndo mwanzo wa kunyanyuka. Mimi waga najimaliza tu.
Tujimalize sasa.
Kama sadaka kujimaliza pale.
Ndio.
Yani eti nianze kusema oh, Simba hawezi kuqualify how? Yani pointi moja unaiona ile pale. Unaona kuichukua? Itakuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Yaani kama Simba atashindwa kuchukua pointi moja au kama atashindwa qualify robo finali, wachapwe viboko kweli kweli.
Na kachashachukua alama nyumbani.
Yaani tayari ana pointi 9. Ni kama vile unakimbia zile mita nyingi, let's say labda mita 1000, umezunguka we, umewacha watu we, umekaribia. Imebaki tu mita hatua 3 hatua 4 uvuke kamba, unashindwa, unatembea. Watu wanakupita. Ndio kama Simba. Iwezekani eti timu imefanikiwa kupata pointi 9 halafu ishindwe kuqualify hatua robo finali, haitakaa iwezekane. Na hapo sasa ndipo ambapo utajua watu wengi wenye mioyo mepesi. Mimi najimaliza. Simba naenda robo finali. Mimi najimaliza.
Bwana, kuna maneno yalikuwa mengi, pointi 12 Simba atafikisha, lakini kufuzu kipengele. Hesabu zako zinasema
Ukitaka kujua kwamba kombe la shirikisho msimu huu naye limekuwa na heka heka zake, ndio utagundua kwamba sio michuano miepesi kama ambavyo watu wanafikiria. Sababu kipindi cha nyuma ukiwa na pointi 9 ushafuzu.
ni kweli.
Yaani ukiwa na pointi 9 ushafuzu. Hata Simba yes, pointi 8 watu walikuwa wanafuzu.
Msimu uliopita mtu alifuzu na pointi 8.
Simba anakutanaga na kigugumizi sana kwenye michuano hii. Amekuwa akikutana na wakati mgumu kwamba kila timu inatamani, yani inamkamia, lakini pia kila timu inatamani na yenyewe iende. Kwa hiyo unakuta msimu huu hadi Bravo de Maquis ambao wao ndo mara ya kwanza wanaingia kwenye hii michuano, na wao wanataka kweli kweli, yani wanataka nao kudhihirishia watu kwamba wanaweza. Kwa nini? Ni kwa sababu motivation ya Simba walionayo, wamefika robo finali mara kwa mara, na wao wanajiuliza why sisi tusifanye, mbona tumesajili vizuri, tuna Wareno wengi, inakuwaje Simba alienda? Kwa hiyo wanajipapatua na wao waende. Kwa hiyo unaelewa kwamba hii michuano ya kombe la shirikisho imekuwa migumu pia. Ni kama ligi ya mabingwa, lakini kombe la shirikisho imekuwa migumu sana. Kwa hiyo pointi 9 tayari mtu anayo, lakini bado anatakiwa apate pointi 1.
Hiyo ziwe 10.
Hizi zifike 10 aende.
Kwa hiyo Simba anakwenda na mawili, asale ama ashinde.
Asare ama ashinde, lakini ana advantage, anaenda ugenini dhidi ya Bravo de Maquis ambaye Simba alishinda goli 1-0. Bravo de Maquis wanafungika. The issue is Bravo de Maquis wanafungika. Yule jamaa Bravo akiwa nyumbani kawafunga Waarabu wote wawili. Kawapiga wote 3-3, kampiga CS Constantine goli 3-2, akampiga CS Sfaxien ya Tunisia goli 3-2. Kwa hiyo yeye alikuwa na wastani wa kufunga magoli mengi, lakini anaruhusu pia magoli mengi. Utofauti ni goli moja moja tu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuweza kufunga, lakini pia anaruhusu kufungwa. Sasa issue ni kwamba Waarabu wengi, ngoja niwape tofauti ya Simba na namna ambavyo wataenda kucheza Simba na Bravo, tofauti na hawa Waarabu walioenda kucheza Constantine pamoja na Sfaxien. Waarabu wengi wao wanaaminigi sana home ground advantage, kwamba mimi nataka nishinde mechi zangu nyumbani.
Nyumbani kwanza.
Yes, ndio maana Bravo alivyoenda kule alivyomfuata ale Constantine alipigwa goli 4. Walimshenyeta kweli kweli 4.
Ndio, nne.
4 bila. Wewe si ulimpiga 3-2. Yeye anakupiga 4 bila. Kwa nini?
Yuko nyumbani.
Home ground advantage, mashabiki, support ya mashabiki wao na nguvu, na pamoja hata waamuzi mara nyingi wanasema mchezo ukishakuwa nyumbani, mcheza kwao utunzo mara nyingi sana huwa inakuwa home ground advantage. Sasa kwa nini waga wawekezi nguvu sana kwenye mechi za ugenini? Kwa sababu wanapiga hesabu zao vizuri. Anapiga hesabu kwamba nikichukua pointi zangu 9 au nikichukua pointi zangu 12 za nyumbani nimemaliza. Kwa sababu mfano yeye Sfaxien wale Constantine kashinda mechi zake za nyumbani mpaka sasa hivi, kashinda dhidi ya Simba, kashinda dhidi ya Bravos, unaona bado Sfaxien ndo anabidi amfuate, wakati ashampiga Sfaxien akiwa kwake.
Huko
Unaona? Kwa hiyo ni timu ambayo ina uhakika wa kushinda nyumbani sasa hivi na ugenini, lakini Waarabu wengi asilimia kubwa huwa nguvu kubwa wanaiweka sana nyumbani. Mfano mdogo hata National Ahli. Ahli wale katika maisha yao ya soka wanajutia sana kukutana na Simba. Na sio Simba tu, wakutana na timu zingine hata huko anasumbuliwaga sana. Akiwa nyumbani. Akiwa nyumbani umwambii kitu. National Ahli humgusi na umfanye chochote akiwa katika dimba lake la Cairo International Stadium. So to me, point yangu ni kwamba hii Simba ya Fadlu Davids ni Simba ambayo inaweza kucheza ugenini na ikacheza nyumbani na ikapata matokeo.
ndio.
Kwa nini naongea hivyo? Simba unachukulia case study ndogo sana. Hapa ndipo ambapo watu wanasemaga wewe bana, wewe unawasifia Simba ele bla bla. Kwa nini siwasifie kama wanafanya vizuri?
Wanafanya vizuri.
How nisiwasifie?
Ndio.
Mimi sijazaliwa kwa ajili ya kuja kumentertain mtu. Mimi sijazaliwa kwa ajili ya kuja kumfurahisha mtu. Mimi sichukui bahasha mzee. Mimi najitegemea, mimi naishi maisha yangu.
Niko nawachukua bahasha.
Mimi naishi maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kumlamba mtu miguu. Kama timu yako inafanya vibaya, mimi nitaisema. Kama timu yako inafanya vizuri, mimi kwani Simba nilikuwa nawasema?
Uliwasema msimu uliopita nilikuwa na wewe.
Si unaona? Sana. Na watu wakawa ai wewe jamaa Yanga, Yanga. Lakini oya, Fadlu amekuja kutenganisha bahari nakwambia. Kwa sababu Simba wana asilimia, nachukulia case study ya Simba wanavyoshinda mechi zake za ugenini. Watu hawatanielewa. Watu wenye roho mbaya hawatanielewa. Simba nachukulia case study ya kushinda mechi zake za ugenini. Simba ndio timu iliyoshinda 100% mechi zake za ugenini msimu huu. Shinda mechi zake zote za ugenini. Na tena sio tu kushinda, tena mimi nawashukuru wale ambao walikuwa wanawekea mzigo timu zinazokutana na Simba. Utasikia sijui timu fulani inakutana na Simba imewekwa milioni 50, imewekwa milioni 100 ili Simba afungwe. Oh, sijui ameenda kutana na Dodoma Jiji, wamewekewa pesa.
Kwa maana NBC.
Nini nini? Yaani BC nazungumza hizo. Kwa maana kwamba ili wazifanye mechi ziwe ngumu sana kwa Simba, lakini hawakujua kama walikuwa wanaijenga Simba.
Okay.
Kwa maana unavyokuwa unawapa Simba game tough, ndio kipimo sasa cha Simba kwenda kuchukua sasa yale ambayo alikuwa anatokea kule, ile energy na nishati waliokuwa wanahifadhi au walivyokuwa wanapambana, wanahamisha kwenye michuano ya kimataifa. People they don't understand. Hawaelewi. Kwa hiyo faida ilikuwepo. Wanawapa sijui fulani utasikia bana milioni 50 ili wamfunge Simba, sijui fulani milioni 100 ili wafunge Simba, oh fulani sijui milioni 50, milioni 200.
Kumbe wanaongezea energy.
Kumbe walikuwa wanaongezea energy kwamba lazima ukutane na timu inayogongana kweli kweli. Kama ambavyo ilikuwa Simba na JKT Tanzania. Ile ndio ilikuwa mechi ambayo iliwapa Simba nishati ya kutosha kweli kweli. Simba anashinda dakika za jioni bao la penati kwa nguvu sana, kwa mbinde sana. Kwa hiyo ilienda kuongezea kitu, na ndio utamgundua Fadlu Davids. Anafuatilia mitandaoni, anasikia viongozi wake anaambia bwana, wale jamaa wamewekewa hela mzee. Fadlu Dodoma amewekewa pesa mzee wangu. Unafanyaje? Anasema don't worry brother. Mimi na kazi yangu, msiogope, mimi niko kazini. Anaenda huko, anatia Karabwasha Mo, anatia Shemalon Fondo, anatia brother Hamza. Hapo anatia Kagoma mvunja kuni, anatia na Ngoma mvunja kuni. Haya piteni sasa. Kama hujaona watu wanashika marefu, wanapigana marefu. Yaani kila kitu kinafanyika Black Stars mara refa. Anamshika shati refa. Sasa yale wakayahamisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mama. Simba hiyo ikaenda na ile ile nishati. Yaani wakawa wanahisi na wale Sfaxien wamewekewa hela.
Akamtia hadi Kagoma.
Tia Kagoma ndani, akatia nani huyu Ateba, Awa ndani, Mpanzu ndani, Kibu ndani, akatia vichwa. Na kati alikuwa anamwekaga Mkwala kwenye mechi za kawaida kawaida, mara Mkwala, mara sijui nani.
This time akatia wachezaji wake wote muhimu, alafu akasema okay, akawa anahisi ile mentality. Mechi zote za ugenini yeye waga anahisi kama amewekewa hela. Yani anataka amalize mechi yake tu vizuri. Yani anahisi kwamba labda wale kama nani tu kama Tabora wale, labda wale kama Black Stars tu wale, labda kama Dodoma wale wawekewa hela. Kwa hiyo akienda kule anaenda kutumia nishati mara tatu yake. Kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye ground yake ya nyumbani anaenda kuapply mara tatu yake ugenini. Ndio maana Simba anashinda. Kwa Simba kwenda kushinda dhidi ya Sfaxien sio swala ambalo limetokea tu, ni mipango. Wachezaji wanavaa uhusika, ni
Goli la mapema kabisa.
goli la mapema kabisa, watu wanamaliza mchezo alafu wanafunga basi. Anatolewa mshambuliaji, anawekwa beki Karabwa Shamo. Haya, sasa Bravo anataka kufungwaje? Bravos Simba anaenda na mtindo wake ule ule kwamba kama alivyokuwa anacheza kwenye NBC ugenini. Yaani ni kama vile vile alivyokuwa anacheza na Kagera Sugar, sijui Coastal Union, sijui Black Stars, sijui nani, sijui Azam, sijui nani hivyo. Unaelewa? Dodoma Jiji, wale wote wanaowekewaga pesa. Ndio anaenda kuhamisha ile nguvu kwa nani? Kwa Bravo de Marquis. Kwa hiyo akiwa nyumbani Simba utamwona anacheza tu, ana relax, anajiachia, anafanya anavyotaka. Akiwa ugenini anakuwa Simba mwingine kabisa. So to me, naamini Bravo de Marquis wana kazi ya kwenda kufanya ili kumzuia Simba asimfunge. Kwanza ni experience ya Simba. Ile consistency yao ya kwenda robo finali tano, mbili za, moja ya kombe la shirikisho, nne za ligi ya mabingwa Afrika, halafu ile ile consistency ambayo wanayo ya kuendelea kumaintain kwenye vilabu bora. Mpaka sasa hivi Simba wako nafasi ya 6 ya 7 kwa ubora barani Afrika. Unaelewa? Wako top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Ile tu inawashtua Bravo. Ile tu inawafanya wachezaji wa feel kwamba tuko sehemu sahihi. Inafanya wachezaji wapate wazimu wakiwa uwanjani. Unajua wazimu wewe? Yaani mchezaji nikiangusha Simba, nimeangusha level ya klabu aliyojiwekea. Nimeangusha zile points ambazo Simba amezikusanya. Nikiangusha Simba na nimejiangusha mwenyewe kwa sababu hapa natengeneza platform ya kuonekana. Hii naitumia kama platform, hii naitumia kama mileage, mimi nicheze nionekane. Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji wanamwaga nishati kweli kweli, wanapambana. Alafu nani kocha huyu Fadlu, ngoja nikupe sasa utaratibu wake.
Fadlu Davids.
Fadlu ni kocha ambaye ni wale waliosomea viwango vya juu sana, pata labda PhD, masters ya PhD huko.
PhD twende.
Yani ni kocha mwenye PhD zake. Unajua kuna makocha wenye leseni.
Unajua kuna PhD ya darasani na ya vitendo.
Yes, uko vizuri wewe hujalada Bwigane amepata mtu sahihi. Yaani PhD ni kwamba yule mwamba ana PhD yake kwanza kwenye dressing room, namna ambavyo anakaa na wachezaji wake, ana PhD yake ya mazoezini, namna ambavyo anawatreat wachezaji wake Fadlu Davids mazoezini. Ni PhD hizo zinaongea tofauti na makocha wengine. Akiwa mazoezini kwanza huaga anapanga. Shikamo baba. Simba yule pale baba anapita. Anapenda Simba huyo. Na naimwagia Simba yako bwana. Baba yangu yule bwana anapita.
Kama hakuoni.
Kwa hiyo PhD ya mazoezini ni kwamba anatenga kule Simba huku Simba kipigwe. Anayeonyesha mazoezini ndio yule anaenda kukaa naye. Sasa kuna wachezaji walikuwa wameshaanza kuanza kulewa sifa, hawapambani, kina Deborah Fernandez, Ngoma ameenda Mavambo, Ngoma ameenda hivi ilikuwa wewe usitamke Mavambo dada, sema Mavambo.
Kuelewa sifa. Mabambo. Hivi unajua ile mabambo yangu ile? Interview yangu hiyo. Mzee Saidi huyo.
Kumbe ilikuwa wewe ile usitamke Mavambo, unakosea mama.
Achana, ni mimi ile. Unakosea jina mama.
Sema Mavambo. Kwa hiyo watu walianza kuelewa sifa. Sasa yeye akawa anawaambia ukilewa sifa anakuweka pembeni. Ukiweza twende kazini. Ndio kina Ngoma akamuonyesha wale pale leo. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwanza ana discipline ya hali ya juu. Ni mkali. Ukifungwa na ukalisha masaa mawili mnaongea ulifungwaje? Kama walivyofungwa Simba na walivyotoka sare na Coastal Union. Kaa ndani pale masaa mawili, nyinyi mlifungwaje? Sare ilikuwaje?
Imekuwaje?
Kwa hiyo ile discipline yake na ile PhD anayoitumia uwanjani ndio kitu kinachompa matokeo kwa sasa.
Mbili zote zirudishwe.
Akiwa kwenye mechi ngumu anakuja na sura nyingine kabisa kwamba sitaki tufikiwe. Kama ile mechi ya juu dhidi ya Sfaxien alicheza na mabeki watatu, akapiga back 3, akapiga, yani unaenda kucheza ugenini alafu unapiga back 3. Akapiga 3-5-2. Akajaza pale kati 5-2, yes.
3 5.
Akajaza akajenga ukuta la Berlin pale au ukuta wa Babeli, akauweka pale, alafu wakacheza yule nani Kagoma ndo akawa anacheza kama deep line playmaker, anaenda chini kuchukua mipira.
Alijenga ukuta.
Alafu hapa ndo mabeki wale wamesimama. Zimbwe amecheza mstari wake wa chini hapandi. Alafu yeye kazi yake ni kumfikishia mpira Mpanzu. Kapombe hapandi, kazi yake ni kumfikishia mpira Kibu. Oya.
Ilipigwa zigzag style, ile inaitwa zigzag style. Gusa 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 gusa, hawa hapa. Gusa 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 gusa, kuwatoa akili, hawa hapa. Na ukicheza na Simba hii kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake.
Kila mmoja lazima achanganyikiwe.
Yaani unapokutana na hii Simba ya Fadlu mwenye PhD zake au mwite Fadlu PhD, hii Simba ya Fadlu PhD ukiwa unakutana naye, kila mmoja au kila mchezaji atachanganyikiwa kwa akili yake, kwa sababu anakutoa ufahamu. Kibu Dennis mara amekuja na determination, mara Mpanzu anapandia watu, mara ay, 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 mara inapigwa pasi moja long range na Chef Ondo Malone, linakuja Liateba linaweka tu mguu juu kwa juu, alafu inamkuta Janja leo ana deep freezer, alafu anaunganisha pale pale.
Inamkuta huwa
Oya kama ujala ukashiba ufanye vile vitu. Kama unacheza mpira wenu hapa kijijini, noma.
goli la akili lile. Mngekosa pale.
Anaskani ubongo wa mpira kwanza uliopigwa na Chef Ondo Malone, alafu anaskani namna ambavyo Ateba ataenda kuzuia ile mpira, alafu hawazi kama Ateba labda anaweza akafunga, anawaza kwamba mimi niende kwenye nafasi yangu. Ni mchezaji ambaye anajaza nafasi zilizoachwa wazi. Jean Charles Ahoua.
Bwana, ile goli nilimwangalia Chemaloni alichungulia mbali.
Chemalon mtu. Chemalon kuna matukio mengi anafanyaga ya ovyo, mara amerudisha pasi nyuma, mara amefanya makosa, lakini ile alipiga mpira.
Kwanza alichungulia kuna nani, kamuona Ateba.
Ateba, alafu akatupa. Na ile uwezi ukatupa kama hujakadiria, unaweza ukatupa isifike.
Mbele. Na kweli.
Jamaa akapima, akapima ikakubali, ikaitika, akaiachia. Alafu leo ile Ateba katikati ya mabeki akaicontrol juu kwa juu.
Na ikaenda juu kwa juu.
Oya, ni receiving, inaitwa receiving semi volley. Hauwezi uka receive vile receiving semi volley, kwa maana lazima mguu wako uende size ya hivi, alafu sio ku receive, akamvisha kikoi.
Yes, nakwambia unaondoka na mtu.
Noma, alafu Ahoua anaweka deep freezer, hajaweka chini, anajua akiweka chini atavurugwa. Akapaisha moja kwa moja akaweka kamba. Kwa hiyo Simba na wachezaji wenye skills, wachezaji wenye discipline, wachezaji wenye determination. Hii ndio Simba ambayo ilikuwa inahitaji. Na walichokifanya msimu huu wanaweza kaenda hadi finali. Wanaweza kaenda robo hii hamna we, robo Simba tena.
Finali, sio robo finali. Washazoea.
Kwa sababu hata wakienda robo tena, mfano akiishia robo, Simba waachane na hii michuano. Yaani hawachane kabisa, wanyanyue mikono bana, hiyo chezeni nyie, mimi si hatuwezi tena.
Safari hii inabidi wakacheze finali.
Wasipoenda finali msimu au hata nusu finali, waachane na hii michuano kwa sababu kila kitu wanacho. Kocha PhD wanaye, wachezaji wanaelewa wanachokifanya ni nini uwanjani, na wana wachezaji ambao wanajaza nafasi. Yule Jean Charles Ahoua akiwa uwanjani uone anachokifanya. Mara ametembea, mara amerukaruka miguu ya watu, mara muoga. Akifika tu kwenye 18, nafasi iliyoachwa wazi tu muone anakuweka.
Anakuweka.
Kwa hiyo yule ndio mwamba mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 4 za CAF. Na wakienda vibaya anaenda kuwa MVP. Wa kombe la shirikisho.
MVP kombe la shirikisho.
Yes, anaenda kuwa sababu amehusika kwenye goli 4, amefunga 2, ametoa ameassist 2, sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hii Simba Bravo ndo anapaswa kwenda kujiangalia, sio Simba. Kwa sababu ya Fadlu Davids. Ile ingekuwa ni Simba kocha mwingine. Mimi kitambo nishasema Simba amefungwa.
Fadlu Davids amekuja na PhD zake.
Sana kocha mwenye PhD, kocha ambaye ameshajua wachezaji wake anaenda nao vipi. Usikizingua akupi nafasi, unakaa bench. Ukimuonyesha mazoezini anakupa nafasi. Unaenda kufanya kile kinachotakiwa. Kwa hiyo mechi ambayo Simba anaweza akashinda au akatoka sare. Sioni Simba akafungwa na Bravos. Sioni Simba kwenda kufungwa na Bravos.
Sare ama ushindi.
Ikitokea Simba amefungwa na Bravos, anakuja kumaliza mechi yake kwa Mkapa. Kwa hiyo no matter what, Simba anaenda hatua robo finali.
Okay.
Yes.
Nafasi iko wazi kabisa.
Iko wazi, tofauti kabisa na Yanga Afrika. Mlima wa Yanga ni mkubwa sana. Mlima Simba wana kibonde, bonde kama lile pale. Yaani Simba ni kama bonde ambalo unaweza wana muinuko tu kama vile wananyanyua mguu alafu unapanda. Alafu Yanga ndo wana mlima Kilimanjaro. Unaanzia kupanda Marangu hadi Kibo, hadi Mawenzi, sijui hadi wapi, shida kweli kweli.
Wiki nzima.
Wiki nzima unapanda mlima.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Asante.